Fuata ni Pastor Gwajima. Nakwambia sitekwi ng'oo kwa jina la Yesu. Nikiitwa polisi na kwenda kwa sababu najua polisi ni law enforcers. Tena nakwenda bila wasiwasi, bila problem. Lakini kunijia kinyemela nyemela na kakitambulisho haka hapa. Tupige picha kwanza pamoja, tupige selfie pamoja kwanza ndio twende. Akikujia mtu anakuambia tumekuja kuchukua, mwambie njoo tupige selfie kwanza. Tupige picha pamoja, niitume kwenye magrupu ya WhatsApp, nimeondoka na mtu huyu, alafu baadaye ndio nenda, usiende hivi hivi. Pameanza kuwa mahala pa hatari Tanzania. Pameanza kuwa mahala pa hatari Tanzania. Pameanza kuwa mahala pa hatari Tanzania. Anayenisikia aseme amen. Ukimsikia mtu aseme amen ni mmoja wapo watekaji.
Jana spika jambo hilo likitambulishwa bungeni na spika akisema kwamba halijamfikia kwa njia pengine rasmi. Kitu gani kinatakiwa, hoja kama ile inatakiwa kuingia vipi bungeni?
Mungemuuliza tu swala la Mpina kuongea na vyombo vya habari lilimfikiaje bungeni? Si alisema amesikia kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo la Mpina lilimfikia, ile la utekaji halijamfikia. Nikwambie swala la utekaji, usipotekewa mtoto wako au usipotekewa mume, au katekwa.
Lakini kuna utaratibu wa kuwasilisha jambo.
No, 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 sio kila kitu kina utaratibu. Kuna vitu vingine una take judicial notice. Uwezo kwa unaona watu wanakufa, watu wanapotea kwa mamia, unasema halijanifikia kwa utaratibu. Wewe unataka utaratibu gani wa kukufikia?
Kuna utaratibu wa kibunge pengine ambao unatakiwa.
Hapana, sio kweli. Kwani mbunge haruhusiwi kutoa hoja linapotokeza swala la dharura? Mbona kanuni za bunge ziko wazi? Wewe unataka likufikie vipi? Ni dharura imetokeza, mtu anazungumza. Kwa hiyo bunge lisifiche kukwepa wajibu kwa kutafuta mambo ya kiufundi. Hili ni jambo linalohusu uhai. Wewe uhai wa mtu unataka utaratibu gani?
Pengine mamlaka zinakuwa na wasiwasi kwamba kuna watu wanapotea kwa makusudi na kwenda kwenye mambo yao mengine, alafu wanakuja kuibuka baadaye,
Nimekupa mfano wa Tanga, alipotea kwa makusudi. Si tumemkuta mikononi mwa polisi.
polisi wanakuja kusema.
Sativa alipotea kwa makusudi, akajipiga risasi, ajipoteze Dar es Salaam, azunguke kote, akajitupe jalalani kule Katavi. Hana akili timamu. Yule kijana Mwamlima hana hata nauli yule ya kutosha kutoka kufika Uyole, ajiteke kutoka Uyole akajipige afu akajitupe Igunga. Does it make sense?
Lakini kama wakili unajua kabisa vitu kama hivyo mpaka labda vithibitisho ndio vinaweza vikazungumzwa.
Sio kila kitu kinachothibitishwa. Utahitaji kuthibitisha kwamba Waislamu wengi wanaendaga msikitini siku ya Ijumaa. Do you need a research on that? Sitahitaji uthibitisho kwa sababu najua kwa kawaida Waislamu wengi, Muislamu safi anaweza kateleza siku zingine, lakini Ijumaa nisipomuona I will doubt this is not a true Muslim. Na Mkristo siwezi kufanya utafiti kujua Wakristo wengi wanaenda kanisani Jumapili, na nisipokukuta kanisani Jumapili nitadoubt Ukristo wako, lakini Jumatatu naweza nikajua Kikeke leo ni Jumatatu hajaenda msikitini, na Mwabukusi leo ni Jumamosi hajaenda kanisani, it is obvious ataenda Jumapili. Kwa hiyo nataka kuonyesha kwamba sio kila jambo linahitaji, ndio maana hata sheria ina take judicial notice. Ina take judicial notice. Yaani kuna mambo kwa mazingira yake unatakiwa uielewe kwamba hapa kuna jambo lisilokuwa sahihi.
Nasema hivyo kwa sababu nilizungumza na mamlaka hivi karibuni na Kamanda Muliro akaniambia kwamba kesi sio kila kesi inatakiwa ifuatiliwe
TLS tumetoa majina. Tumetoa majina, namna mtu alivyochukuliwa, mahali alipochukuliwa.
kwa polisi.
Kwa umma, si polisi wao walitoa maelezo yao, walisema watu hawapo, hii kitukio halipo. Sisi tukakupa data. Polisi anapokuambia hili jambo halipo, PGO inamuelekeza upelelezi anafanyeje. Criminal procedure kusoma section 10 inamueleza afanye nini ili kuchunguza uhai. Huwezi kwenye swala la uhai ukatoa majibu ya jumla kama mtu ni matikiti ameuza kwenye mkokoteni kwamba yameuza nitanunua mengine. That is life. We investigate life, na tukiona life zinapotea kwa mtiririko, twende kwenye corona. Appoint a corona court ili tupate majibu. Kwa hiyo changamoto tunayopata ni kwamba tunatoa majibu mepesi kwenye maswali magumu. Uhai ndio zawadi pekee ambayo hakuna mtu mwingine anaweza kukupa. Kwa hiyo kwa taifa lolote lililostaarabika inalinda uhai wa raia wake kwa gharama zozote. Yaani mimi ni kiongozi wako au ni rais wako, nikisikia Kikeke kapotea mahali au kuna watu wanamshikilia mahali, we use all resources we have kuhakikisha Kikeke anakuja hapa. Sehemu pekee ambayo hatuwezi kukuzuia kwenda ni mbinguni, kwa sababu kule aliyekuita ndio aliyekuumba.
Huu mkusanyiko ambao TLS mnauandaa, mnategemea sasa kupata nini kutokana na mazungumzo mtakaokusanya hao wadau wote?
Ya kitu cha msingi tunataka tuzungumze na wadau. Unajua sisi ni Waafrika. Hata kijijini mnapoona kuna tatizo linatokea, hampati mwafaka, huwa mnaitana wazee, mnakaa kama kijiji, mnapata hekima. Ndio maana tunasema kwenye kila kijiji hawakosekani wazee wenye hekima. Tunatafuta majibu ya pamoja kama taifa, na tunatarajia kitakuwa ni symposium jumuishi, viongozi wa dini, viongozi wa CSOs, viongozi wa NGOs, taasisi za utetezi wa haki za binadamu, waandishi wa habari, kila sekta, vyama vya kitaaluma, vyama vya wafanya